Hutoka mtu maadamu anasikilizwa kama hivi, akaona hapa ndo pahala pa kutoa fatwa, hapo hapo akawa anawatoa watu motoni, anawapeleka peponi, wengine anawatoa peponi, anawapeleka motoni, hapo hapo. Anaweza akasema kwa kinywa kipana fulani, mkisikia wanafiki waliokuwa wanazungumzwa na Mtume basi ndo fulani, tafikiri anateremshiwa wahi, kwa sababu tu amepata opportunity, anazungumza na vitu kama hivi. Na subhanallah, wengine huwa wana watu wao special wa kamera. Bwana, leo naenda kuwapaka, nasema naenda kuwapaka, naenda kuwapaka watu wa mji fulani, twende karekodi, na inarekodiwa, mara nyingine inarushwa ala alhawa mubashara live. Unasikia watu wanavyotukanwa, watu wanavyofitinishwa, watu wanavyoitwa mafasiki, watu wanavyoitiwa motoni, watu inakuwa fitna ya hali ya juu, na watu maskini hawana habari. Siku moja msikiti mmoja kule Zanzibar, Unguja, amesali imamu anasalisha, fitna ilikuwa pale, yuko katika sijida, amekuja kukamatwa kama paka, kwa sababu kuna baadhi ya watu hawataki kusalishwa na imamu yule. Wewe, sisi tumekuambia muda mrefu hufai, hufai kutusalisha. Unajuaje kama hafai? Unajuaje? Anakamatwa kama paka, anaondoshwa. Waislamu wamefika hadi hiyo. Kwani hamwezi kumsubiri akamaliza, mkamwita kikao, mkaongea naye vizuri? Hikma imekwenda wapi? Yu'ti lhikmata man yasha wa man yu'ta lhikmata faqad utiya khairan kathira. Imekosekana. Hamwezi kusubiri mpaka mweke zogo ndani ya sala. Mtu yuko katika kiungo kitakatifu cha sijida, anasema na Mola wake, wewe unamkamata unamtoa. Kama Mtume Muhammad angekuwepo angefurahia kitendo hiki? Hivi ndivyo watu wanavyoambiwa wakatazane hivyo. Mwachie amalize, alafu mwite pembeni, ongea naye, wakinaishe watu. Una hoja gani wewe kwamba huyo hafai kusalisha? Wewe unajuaje kama unafaa? Unajuaje kwamba wewe unafaa? Baadaye muombe Mungu, kama unaona hii utaleta fitna, muombe Mungu. Abdullah ibn Mas'ud alitufundisha jambo. Ndugu zangu, pale Iraq kulikuwa na matatizo. Abdullah ibn Mas'ud alisali siku moja salatul fajr, kasalishwa na bwana mmoja. Huyu bwana kumbe alikuwa mlevi. Baadaye akaanza kuingia qibla mihrab, akasalisha, badala ya kusalisha rakaa mbili akawasalisha Waislamu rakaa nne. Mnajua mambo ya ulevi, haujatoka. Baada ya salamu akawageukia akawauliza, niwaongeze nyingine? Imamu anauliza, ushatuongeza, utuongeze nini? Mbili umeleta nne, niwaongeze nyingine? Abdullah bin Mas'ud alisema nini? La zadana Allahu min amthalik, Mungu asituongezee watu kama nyinyi, wanatosha hawa leo. Sio wewe utuongeze, la zadana Allahu min amthalik, mfano wako wewe Mungu asituongeze, wasije tena watu kama wewe. Hatari, hatari. Basi yule ni sahaba, ametufunza namna ya kudili na watu. Lakini leo matatizo ni makubwa kuliko tunavyotizama, na yote haya ni kwa sababu ya kutokamata mafunzo sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja sasa hivi ni shekhe, kila mmoja ni alim. Ukiingia mjini huwezi kujua alim ni yupi, mufti ni yupi, shekhe ni yupi. By the way, mimi nilienda Rwanda, hamna mtu kuongea, hata mgeni lazima tujue anakuja hapa nini mada zake. Mufti wa Rwanda ananiambia lazima aje Othman Maalim, tuje tujue kusoma kwake, amesoma vipi, yeye mwenyewe anataka kuongea nini na Waislamu, kwa sababu sisi tuna fatwa zetu hapa. Kuna watu wengine tu wapita njia wanakuja kutuvuruga. Kila mji unakuwa na fatwa yake, au kunakuwa kuna tijah maalum watu wanaelekea.